Wana Jangwani ambapo wawakilishi wa michuano ya kimataifa Ligi ya Mabingwa Afrika Yanga huenda ikawakosa wachezaji wao wanne katika mchezo wa marudiano na timu ya Ngaya kutoka Komoro kutokana na kuwa wagonjwa. Mwandishi wetu Bakari Mwarabu ana taarifa zaidi.
Baada ya ushindi wa magoli 5-1 dhidi ya Ngaya kutoka Komoro, Yanga watakuwa na kibarua kingine Jumamosi uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kocha msaidizi wa Yanga Juma Mwambusi amewataja wachezaji hao ambao ni wagonjwa na wengine wanaendelea na matibabu kuwa ni Haruna Niyonzima, Hamis Tambwe, Donald Ngoma pamoja na Obrey Chirwa ambao itategemea taarifa ya daktari kama wataweza kucheza.
Kwa hiyo nasema kwa uzuri wa wachezaji wa Yanga waliokuwepo kwamba wachezaji wote anaweza kupata nafasi kwa wakati wote, anaweza kawakilisha. Ni kwa sababu hayo mawazo tuyaondoe, kwa sababu tukiweza kuweka tunasema tunategemea mchezaji mmoja kwenye timu, kitu ambacho si kitu cha busara. Kikubwa ni kwa wachezaji wote kuwajenga, kuweza kufanya kuonyesha uwezo wao kuisaidia timu.
Kuhusu maandalizi ya mchezo huo, Mwambusi anaweka bayana.
Kubwa watakapokuja sasa, watakuja kwa sababu kwa ugenini kule wameshafungwa, watahitaji ushindi wa haraka, na sisi tutatumia hiyo plani yao watakuja nayo kuweza kuwaadhibu tena zaidi. Kwa hiyo kikubwa tunahitaji tupate goli la mapema ambalo litawavunja nguvu kabisa wale, na sisi tujue kabisa tumejihakikishia kwamba hii hatua tumevuka, tunakwenda kukutana na mtu mwingine ambaye tutapangiwa baadaye.
Katika mchezo huo kiingilio cha juu itakuwa ni 20,000 wakati cha chini ni 3,000 tu, huku mashabiki wakitakiwa kuendeleza amani uwanjani.
Kuhamasisha kwenye mechi hiyo kwa kuna amani na utulivu, kwa sababu ni swala la muhimu kuzingatia. Watu washabikie timu yetu, lakini tujitahidi kuwa na kushabikia mechi hiyo kwa hali ya amani.
Yanga inahitaji sare aina yoyote ile, na hata ikifungwa magoli 3 bado ina nafasi ya kusonga mbele hatua ya